Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya kuleta majibu haya, ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia tena barua ya pili. Njooni kama mna excuse yoyote, ukifika kamati kuu huhitaji kujieleza, wewe omba nafasi unayotaka. Na hii barua wameandika wote barua inayofanana, wote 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 wanaandika barua zinazofanana. Hospitali, mwingine nina kifudifudi, mwingine nina kifua kinaniuma, mwingine nina hiki. Tungeelewa, it makes some sense. Hii barua ni aibu, na hii ni jeuri ambayo pengine wanajazwa na hao watawala, wanaambiwa kwa sababu eti wamelindwa kwamba nyie nendeni tu, hata Chadema kiwafukuza mtakuwa wabunge wa spika. Chadema. Kwa hiyo we did all our effort, ikiwemo simu kuwataka waje wa make peace na chama chao. Wanasema wanaogopa kuja. Of course lazima muogope kuja kwa sababu lazima waogope kuja kwa sababu wamefanya makosa ambayo yamesababisha taharuki kubwa kwenye chama chetu. Na hata sisi kama viongozi tumejitahidi sana kuambia wanachama wetu, tafadhali msifanye hivyo. Na tulivyoona hiyo hofu yao tukaambia basi okay, hamtakwenda makao makuu ya chama saa 2 kama ambavyo original ilikuwa planned. Tukaambia njoni Legends Plaza, hapa kuna fence, kuna security kuwa protect wasiumizwe na mtu yote. Hata ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Hapa hakuna mlioshinda hapa, hakuna mashabiki wa Chadema hapa. Kwa hiyo tumeingia gharama ya kuja huku ili kuwa protect hawa dada zetu wasidhurike na mtu yeyote. Na tukaambia wanachama wetu basi nyembaki makao makuu, tuacheni tukaongee na hawa viongozi wetu. Sasa kwa bahati mbaya yote hayo hawakuheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa hiyo ninapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Katibu mkuu wa baraza la wanawake.